Wanapita na kuonyesha.
Ikizingatiwa shughuli nyingi zinazomkumba Mkenya kadri siku zinavyosonga, idadi kuu ya Wakenya bila shaka wamemwajiri mfanyikazi wa nyumbani kumsaidia na baadhi ya majukumu ya nyumbani. Lakini baada ya kumlipa mshahara kwa mwajiri, majukumu yake yanaishia hapo. Lakini sio tena. Katika muda wa siku 16 zijazo, endapo hujamsajili mfanyikazi wako wa nyumbani na shirika la NSSF, basi uko matatani.
Tumepatia Wakenya hadi mwisho wa hii mwezi kuandikisha wafanyikazi wao, na wakiandikisha wafanyikazi hatuta wadhulumu hata kidogo.
Kwa mwezi mmoja sasa, shirika la NSSF limeendesha kampeni kwa jina Hodi Hodi kumwelimisha mfanyikazi pamoja na mwajiri wake kuhusu umuhimu wa kusajiliwa. Na usije ukadhani kwamba una uhuru wa kutomwandikisha mfanyikazi wako.
Na usipofanya hivyo, NSSF, maofisa wa NSSF watakuwa wanapita kwa kila nyumba, na wakipata kwamba hujafanya hivyo itakuwa hatia, na sheria inasema utapelekwa kotini na utalipishwa faini ya 20,000 kwa kukosa kufanya hivyo.
Kufikia sasa ni wafanyikazi takriban 900 pekee ambao wamesajiliwa, kinyume na malengo ya NSSF kuwasajili wafanyikazi wa nyumbani milioni 2 kufikia mwisho wa mwaka. Kila mwezi mwajiri atatakiwa kulipa shilingi 400 na tayari wameweka mikakati kuhakikisha kwamba umelipa.
Tunahitaji namba ya simu kwa sababu kila wakati ukilipa tutakuwa tunamtumia SMS kumwambia kwamba mwajiri wako ashakulipia.
Na usidhani kwamba ni yule tu anayekusaidia kazi za nyumbani ama yaya ukipenda, bali unatakiwa kujumuisha hata dereva wako na vilevile anayechunga ng'ombe zako, kumaanisha kwamba ni yeyote uliyemwajiri nyumbani kwako.
Unaweza lipa na M-Pesa namba 333300.
Kazi sasa kwako mwajiri. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.